Happy Sunday wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Asante Madam Caroline kwa kahawa pamoja na datas. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Wapenzi watazamaji, ninapendezwa na hatua ambazo Wakenya wameamua kuchukua, hatua za kulinda majirani zao. You know, being your brother or sister's keeper ni kitu kizuri sana. Kulinda jirani yako asije akadhulumiwa ama asije akaumizwa ni kitu kizuri sana. Na ninapendezwa sana na yale Wakenya wameamua kuyafanya ama yale Wakenya wameamua ama zile hatua ambazo Wakenya wameamua kuzichukua, haswa baada ya hii serikali ambayo iko mamlakani kuanzisha uongozi mbovu wa kuwateka nyara wale ambao wanapingana na wao. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ninamaanisha nini? Siku ya Jumamosi tarehe 8 Februari mwaka 2025, majirani upande ama wananchi upande wa Kigumo area, Murang'a County, waliweza kuamua kulinda jirani yao ambaye alikuwa amevamiwa na watu sita ambao walikuwa wamejifunga uso wakijiita maafisa wa serikali. Na huyu mtu ambaye aliweza kuvamiwa katika kaunti ya Murang'a, Kigumo area, ni mfanyabiashara tajika. Hawa watu sita ambao waliweza kumvamia nyumbani na gari ya aina ya Subaru walikuwa wanataka kumuabduct, kumteka nyara. Lakini kitu ambacho kiliweza kunifurahisha, majirani wakaamuka wakamsaidia huyu mwanaume. Ikabidi watekaji nyara kutorokea maisha yao. Wakenya kongole, ninawaomba tuweze kushikilia hapo, kwa sababu if we cannot be our brothers and sisters keepers, one day God will judge us. Wakizungumza na wanahabari, hawa majirani waliweza kusema kwamba walisikia kelele kutoka kwa nyumba yake Nduati Macharia siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 asubuhi kabisa. Na hivyo basi kipindi ambapo walisikia makelele pamoja na mayowe kutoka kwa nyumba yake Nduati Macharia, majirani hawa wakajitokeza kumsaidia, kwani hawa majirani walikuwa wamejiandaa kwa lolote ambalo lingetokea. Ninaomba uweze kuganda nami nikuelezee. Ripoti inaonyesha kwamba wanaume hawa sita ambao wanajifanya kwamba ni maafisa wa serikali waliweza kumvamia na kumchukua kando mtoto wake Macharia nje ya nyumba, wakimuuliza baba yake yuko wapi. Lakini hapo mwanzo tunaambiwa kwamba mtoto huyu wa Macharia Nduati aliweza kujifanya kwamba yeye ni bawabu, watchman, ama ukipenda soja. Aliweza kujifanya yeye ni soja, na hawa majambazi walikuwa wanataka baba yake yuko wapi, aweze kuambia yuko wapi. Huyu kijana anatuambia kwamba I pretended I was an employee and told them that the man of this house was in the cattle. I told them I did not know anything as I was merely a worker here, but they said they knew who I was and I should produce my father. So watu ambao wanakuja kuambia mtu tunakujua wewe ni mtoto wa mzee fulani, hao ni watu ambao wanajua huyu mzee. Hao ni watu ambao wanajua huyu mfanyabiashara.
It cannot be a miracle that they know this kid, they know this son. It seems that these are the people who knows this businessman Mr. Nduati Macharia very well. Nasemekana kwamba hawa wanaume walikuwa wamevalia mask pamoja na glasses, waliamua kuingia kwa nyumba mahala ambapo mke wake Nduati Macharia alikuwa ameketi, na ndicho hicho kipindi mke wake Nduati Macharia aliweza kupiga kamsa, kitu ambacho kiliweza kuwafahamisha majirani wa Mr. Nduati Macharia kwamba kwa Macharia mambo yamechemka. So wananchi wakakimbia wakiwa wengi kabisa. Pili tu walipoweza kuingia kwa nyumba, waliweza kumuuliza mzee wako yuko wapi, na mama akaweza kumwambia kwamba mzee wangu ameelekea malishoni, yaani kulisha ng'ombe. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini baada ya huyu mfanyabiashara kupewa nafasi kuzungumza, anasema kwamba hawa wanaume sita ambao waliweza kuvamia nyumbani kwake waliweza kujifanya kwamba wameweza kutumwa na tume ya KRA, yaani maafisa kutoka Revenue Official, tume ya KRA, eti kwamba alikuwa amekataa kulipa deni la shilingi bilioni 1.3. Mfanyabiashara anaomba mabilioni, lakini huyu mfanyabiashara akasema kwamba yeye hana uhusiano wowote na hiyo bank ambayo walikuwa wanasema eti kwamba ameweza kuchukua loni na amekataa kulipa. Sasa majirani walikimbia kuja ndani, wengine wakiwa na vijiti, mawe, kitu ambacho kiliweza kusababisha hawa wanaume sita wakaingia kwa Subaru yao na wakatoroka. This is not the first time, wapenzi watazamaji, wafanyabiashara kutoka kaunti ya Murang'a wanavamiwa na kutekwa nyara. Tunaambiwa kwamba wafanyabiashara watatu the same locality, the same location, mtaa huo huo wa Kigumo, mwaka uliopita 2024 waliweza kutekwa nyara wakatoroshwa na Subaru, hadi wa leo hawajawahi patikana, haijulikani waliko, kitu ambacho kilikuwa kimewafanya majirani kukuwa tayari kungojea kitu chochote ambacho kinaweza kikatendeka katika area hiyo kurespond. So nimekueleza majirani walikuwa wamesema kwamba majirani zao wafanyabiashara wanatekwa nyara, so lazima wawe tayari ili kurespond kuelekea kwa kitu chochote ambacho kingetendeka.
And an attempt by a six-man gang in a black Subaru to abduct a businessman in Kigumo, Murang'a County, was foiled after residents intervened. The abductors, who posed as Kenya Revenue Authority officials, raided the family's home but fled when confronted by neighbors. Hemini Gilda Mugeni has the details.
The ordeal, which unfolded at 8 a.m., caught the family of Nduati Macharia off guard. Macharia's wife, Anne Waithera, raised the alarm, prompting hundreds of neighbors to rush to the scene, where they found their suspicious vehicle parked at the gate, forcing the gang to flee. Macharia Nduati, the businessman's son, narrated how the six men believed to be trained police officers wearing masks and dark glasses ambushed him at the gate and pushed him inside the compound, demanding to know his father's whereabouts.
Sasa nilijifanya mfanyikazi, nikawaelekeza, mama akaniambia wako kwa ameenda side za huko kwa ng'ombe. Sasa venye nilienda huko nikamwambia mimi nikawauliza mnaniuliza nini na mimi ni mfanyikazi hapa. Wakaniambia tunajua we ni nani, we tupee babako.
Wakaniambia wapi mzee? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tunataka mzee. Wakaingia kwa nyumba, hata waliingia mbele yangu, wakaingia ndani. Wakiingia huko wakasumbuka, wakasema simuoni ako wapi? Nikamwambia mimi nimeshamwacha hapa, saa ingine ameshatoka kuenda huko kwa ng'ombe.
Alikuwa na makaratasi na wakaniambia ni banki ya Absa. Akaniambia niko 1.3 billion. Bali na mimi sijawahi ingia Absa. Absa ninakujua ni banki ile ilikuwa ya zamani. Sijawahi, niliingia ikiwa kitabu sana.
The incident comes in the wake of unclear disappearances of three prominent businessmen in Marira location who went missing towards the end of December last year and early January this year and have never been found. Residents are now calling on the government to probe the matter.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza hiyo kanda ya KTN News na umeweza kupata kwamba yale ambayo tunayazungumza ni ya ukweli. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media, kwa sababu hiyo ndio support pekee ambayo unatupea. Vile vile ikiwa umeweza kubarikiwa, unaweza ukatulipia wifi ili tuendelee kuupdate mengi tena zaidi yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninawashukuru hawa majirani wa Mr. Nduati Macharia kwa sababu isingalikuwa ni hawa majirani, Mr. Nduati Macharia sasa hivi angekuwa ametekwa nyara na ametoweka. Kumbuka kwamba Mr. Nduati Macharia ni mfanyabiashara, na haya yanatendeka kipindi ambapo serikali imekuwa ikijaribu kuwateka nyara wananchi wale ambao wanapingana na serikali ili kuweza kuwanyamazisha. You know, ladies and gentlemen, yaweze ikawa kwamba hawa majangili ambao walienda kuteka nyara Mr. Nduati Macharia, yaweze ikawa kwamba sio maafisa wa serikali, yaweze ikawa kwamba sio serikali imeweza kuhusika hapa ndani, lakini utekaji huu nyara unakuja kipindi ambapo maafisa wa serikali wamekuwa wakitumia Subaru kuwateka nyara wale ambao wanapingana na serikali. So ikajulikana wazi watu ambao wanatembea na Subarus kuwateka nyara wananchi ni serikali. So the moment wananchi waliweza kuona Subaru, hata kana kwamba hawakukuwa maafisa wa serikali, they concluded that these are government officials. Yaweze ikawa kwamba Mr. Nduati alikuwa anataka kutekwa nyara na wafanyabiashara wenzake. Unajua hii ni business. Katika ulingo wa biashara mambo ni mengi ambayo yanatokea. Maybe kuna wale ambao mnabishana na wao kibiashara, kuna wale ambao hawasikii vizuri jinsi ambavyo unafanya kazi. Maybe biashara zako zina grow. Kuna wale ambao mmeweza kutofautiana kibiashara, wanataka maybe kukutesa, wanataka maybe kuabduct. Lakini hii abduction inakuja kipindi ambapo serikali imekuwa ikiwahangaisha wananchi. So haijulikani ni serikali, haijulikani ni watu ambao walikuwa wanabishana na wao kibiashara. Lakini why, mbona wao waweze kujifanya kwamba ni maafisa kutoka KRA? Na Mr. Nduati yeye peke yake anasema kwamba hana deni na benki. Hila ambalo wanasema eti kwamba aliweza kuomba deni la shilingi bilioni 1.3. So mimi kitu ambacho ninawaomba kipindi ambapo uchunguzi unazidi kufanyika ili tuweze kujua ni akina nani hawa ambao walienda kuteka nyara Mr. Nduati kutoka nyumbani kwake, na unasikia ni mfanyabiashara. Mimi kitu ambacho ningewaomba wananchi hivi, be vigilant, be vigilant. Hakikisha kwamba unakuwa mtu ambaye anachunga jirani yake. Usije ukaona jirani yako akiteswa, akiangaishwa, akitekwa nyara, akiuawa ukiwa unanyamaza. Kila ambacho unafanyia jirani yako ndicho hata wewe utakuja kukifanyiwa kesho yake. Ukipiga kamsa kipindi ambapo jirani yuko kwenye matatizo, na wewe kesho majirani zako watapiga kelele kipindi ambapo majirani zako wako kwenye matatizo. See you in the next video. Mimi ninawapea hongera sana watu wa Kigumo, Murang'a County, kwa kile ambacho mliweza kukifanya mkamnusuru Mr. Nduati Macharia kutoka kwa kutekwa nyara. God bless you, asanteni sana.